Nchini KTB imewapokea wanafunzi 700 wa shule mbili za msingi kutoka Uganda kwa ziara ya elimu ya siku 8 nchini. Wanafunzi hao ambao wamemaliza mtihani wa gredi ya 7 walisafiri kwa reli ya kisasa SGR kutoka Nairobi hadi Mombasa, ambako watatembelea vivutio mbalimbali vya utalii katika eneo la Pwani kabla ya kuelekea Nairobi na baadaye kaunti ya Kisumu. Wakizungumza katika kituo cha reli jijini Mombasa wakati wa mapokezi rasmi, wadau wa utalii wakiongozwa na Victor Shitaka na Betty Ichan wamepongeza ziara hiyo, wakisema ni jeki kwa uchumi kwa ujumla, wakibainisha kuwa Kenya inalenga kuvutia angalau wageni 300,000 kutoka Uganda kila mwaka.
So we just want to take this opportunity to welcome them all. Kenya, Uganda, and Tanzania are one. We are selling one another. We are complementing one another, and we are delighted to have this school with us. So on behalf of the Kenyan team, welcome.
KTB, we are really excited about hosting the group because what this does for us is it helps us achieve our target of 300,000 Ugandans traveling to Kenya by the end of 2025. Last year, we did get 225,000 Ugandans visiting Kenya. So we are very optimistic that if we continue to host such large groups such as this, we will definitely achieve and surpass our numbers.
Basically, because you see there is many that happens in the classroom as they are learning. And part of that is abstract. So we choose that after the stress of looking for the grades and marks, yeah, we can have a minute, we can have a week, a few days to come, and then they see the reality of what we study.
Each time we have come here, we've been welcomed. More so today, when you have even captured us. We want to thank you very much for this reception, and we pray that all continues like that all the time.
Raha iliyoje kwa wanafunzi hao angalau kupata nafasi ya kutembea Kenya. Tuangazie.